Au sio? Niko na bidada mzuri sana, au sio? Wanasema mchuchu, mtoto mzuri sana, anaitwa Eva. Mambo vipi Eva?
Poa, mambo vipi?
Poa, nimeona performance yako namna ulivyokuwa unafanya ni nzuri na nimependa pia. Nilikuwa nataka nione siri ya mafanikio yako Eva. Unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Mimi pia ni mwandishi, pia naweza nikaandikiwa.
Unaweza kaandika. Wewe ni Eva Icon, tunakufahamu. Mwanzo ulikuwa unaimba nyimbo laini wanasema R&B. Sasa hivi umeswitch, umekuja kwenye hip hop. Kwa nini? Uliona labda haikulipi au nini labda?
Hapana, sio kwamba inilipe, hakuna mziki ambao haulipi, ila ni kitu ambacho tunakipenda.
Ukiacha mbali nyimbo za R&B, nini hasa kilichokuvutia kwenye mziki mgumu? Wenyewe wanaita hip hop, mziki mgumu, na ni wanawake wachache sana Tanzania wanafanya aina hii ya mziki.
Mziki huu umenivutia tu, yani unajua unaweza kupenda kitu hata kama kitu watu hawapendi hivyo.
Ikitokea nafasi ya kufanya kolabo na moja kati ya wasanii wa kike ambao pia wanafanya mziki wa aina yako hip hop, utamchagua msanii gani kibongo bongo?
Ni wengi, Frida, Rosalie, wengi niseme, mimi wote nawaelewa. Yaani mimi sio tu mziki wa hip hop basi.
Tukiacha pia wasanii wa kike, wasanii wengine wa aina hiyo ya mziki wa kiume, labda ungemchagua msanii gani?
Wasanii wengine
Msanii wa kiume wa aina ya mziki kama huo unaofanya.
Fid Q wengi.
Hujamtaja Lunya, eh? Kuna Lunya, alafu hapo
Ndio maana nimesema wengi, yani katika hao wengi niseme, yani mimi mziki wa hip hop, tunafanya mziki wa hip hop wananivutia kusema kweli.
kwenye maandishi yako nimeona unaandika vitu vigumu sana, lazima ukae ufikirie namna vile unavyoimba kama unavyojiita Icon pia. Nani ambaye anakuandikia au unapata wapi idea ya kuandika vitu kama vile?
Idea inakuja tu kwamba ni mawazo unapokaa na watu tofauti tofauti. Pia kuna kamoja inaitwa Ponela MC. Bwana huyo naye pia amenifanya kwamba nikawa sana kwenye mziki wa hip hop.
Bwana, huyu hapa anaitwa Eva, ni msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop. Ukiacha mbali hip hop, ashawahi kuimba mziki wa R&B na alitisha pia vile vile. Sasa nataka aniambie, na wewe msikilizaji pia na mtazamaji unanitazama kupitia Selous TV sasa hivi, uniambie kwa nini yeye aliamua kuswitch kutoka kwenye mziki ule mlaini mpaka kuimba mziki mgumu, tena mgumu kweli, mziki wa hip hop.
Yaani niseme kwamba bado iko pale pale. Kwa hiyo kutoka kule kuingia huko ni kitu ambacho nakipenda. Napenda mziki wa hip hop. Yaani niseme kiujumla mziki napenda.
Bwana, mimi nataka nikupe za ndani kabisa, chini ya kapeti kule ambako Mende anaishi, au sio bana? Moja kati ya story ambazo sasa hivi zinazungumzwa sana mjini unavyopita nini, ni kuhusiana na bidada kwamba amekula dili nono sana kupitia mchongo wa Jikune Mapesa. Sasa kwa kuwa niko naye hapa na unaona kwenye back kuna picha yake pia, hiyo inathibitisha kwamba huenda kweli amekula dili nono. Niko naye hapa Eva Icon, nataka niambie, je, ni kweli story ambazo zina trend kwamba umekula dili nono kupitia mchongo wapo wa Jikune Mapesa?
Kuhusu nikiongelea mambo ya dili nono, haya mambo sijapenda kuyaweka kwanza hivyo.
Eva, tuambie Eva bwana.
Bwana.
Watu tunaona kabisa vile. Tuambie, tuweke wazi pia, tutaka tujue.
Vitu vingine mtu anaweza kujiongeza mwenyewe. Si umeona bango pale? Inabidi ujiongeze. Dili lipo ila siwezi kuliongelea sana kwa hapa kwa sababu
Tutegemee sasa hivi Eva anaenda kubadilisha maisha, au tuseme kwamba Eva sasa hivi anaenda kuwa mtu tofauti kidogo
niseme anakuwa wa tofauti kidogo.
kutokana na hilo dili ulilopata?
Kutokana na dili ili
Bwana, huyu hapa ni Eva Icon, au kama nilivyokuambia pia ni miongoni mwa wale wanawake wachache sana ambao wanafanya mziki wa hip hop, mziki mgumu, mziki wa aina hiyo. Tanzania utamkuta Fid Q, akina Rosalie na wasanii kama Amani Frida na wengine pia. Wito wako Eva kwa watazamaji ambao sasa hivi wanakutazama, hususan wanawake ambao wanafanya mziki mlaini wanakimbia kufanya mziki mgumu, wewe unawaambia nini
mimi nachowaambia wafanye wanachokipenda. Siwezi kusema kwamba nitawaforce labda waje kwenye muziki huu, hapana. Wafanye wanachokipenda, lakini kama kuna mtu anapenda kufanya muziki wa hip hop, karibu tufanye muziki wa hip hop.
Eva? Lakini hata mtazamaji, sisi tunaamini kwamba mtu anayefanya mziki wa hip hop mara nyingi anakuwa na IQ kubwa sana, au huenda ana akili nyingi sana. Nataka Eva nithibitishie, je, ni kweli mtu anayefanya hip hop ni mtu mwenye IQ kubwa au ni mtu ambaye ana akili sana?
Ni kweli anakuwa na upeo mkubwa.
Kwa hivyo unanithibitishia una akili sana.
Ndio, akili ipo.
Eh bwana, huyo hapa Eva anakuambia ana akili sana, ana akili mingi sana.
Hapo mchezo.
Kama nilivyokuambia ni tofauti na nadra sana kuona wachuchu watoto wazuri wanafanya mziki wa hip hop. Mimi naitwa Tom Comedian. Eva, waambie wanakutazama pia sasa hivi kwenye platform za mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Anapatikana kwa Eva Icon.
Huyu hapa anaitwa Eva Icon, au sio bwana? Kwa mitandao ya kijamii anakuambia unaweza ukaenda Instagram, ukaenda Facebook, ukaenda YouTube, ukaandika tu jina moja Eva Icon. Eh bwana, mimi